Kwa sasa kumekuwa na kilio kikubwa cha ukatikaji wa umeme, hali inayoumiza wananchi wanaotegemea umeme kuendesha shughuli zao za kila siku. Mbunge wa jimbo la Chato ambaye pia ni naibu waziri wa nishati na madini, Dr. Medard Kalemani, akizungumza na wananchi wa jimbo lake wamehakikishia kumaliza tatizo la umeme.
Vijiji vinavyofuata vyote sasa vitaingia kwenye REA awamu ya tatu, na kazi hii ya mpango wa kutandaza umeme kwenye wilaya ya Chato na Tanzania kwa ujumla kwenye REA awamu ya pili inakamilika tarehe 31 mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo tuna imani kwamba wananchi wa Chato wote katika vijiji ambavyo viko chini ya mpango wa REA awamu ya pili vitakamilika kwa kuwekewa umeme tarehe 31 mwezi Aprili mwaka huu.
Ameongeza kuwa kuna kifaa kinachoitwa Redbot ambacho unaweza kukiweka katika nyumba bila kufunga waya na umeme ukapatikana.
Kifaa cha Redbot ni kifaa ambacho kina uwezo wa kuingiza umeme bila kuwekea waya kwenye vyumba kuanzia kimoja hadi vinne. Sasa kwa kuzingatia kwamba maisha ya Watanzania wengi wana uwezo wa kujenga nyumba ndogo ndogo, hasa kuanzia chumba kimoja hadi nne, tumeona kwamba wananchi wa maisha ya chini kama wale tuwapelekee kifaa hicho ili kuwapunguzia gharama za kufanyiwa wiring kwenye nyumba zao.
Hata hivyo, wananchi wamemwomba mbunge Kalemani kuwasaidia kwani wamekuwa wanacheleweshwa kupatiwa umeme hata kama ameshalipia fedha ya nguzo.
Kero yetu ni umeme. Umetuletea mtu anayeweza kuturahisishia umeme. Je, kwa nini tunalipia nguzo umeme unachelewa? Tatizo ni nini?
Meneja wa kanda ya Ziwa TANESCO Amos Maganga amesema wapo katika matengenezo na changamoto zilizopo zinashughulikiwa.
Ni kwamba tulikuwa na tatizo moja kubwa sana kwamba njia za umeme tulizokuwa nazo za kutoka kule Mtera Kidatu zilikuwa ndogo, zilikuwa zimezidiwa, na kwa hali hiyo zilikuwa zinatoka mara kwa mara kwa sababu uwezo wake ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo una karina alafu unataka kuibebeshe tani 10, tani 12, ilikuwa haiwezekani. Sasa baada ya kuona hilo, ikaonekana kwamba ni lazima tuanze kujenga njia kubwa, tutengeneze tununue gari kubwa itakaloweza kubeba tani 12 hizo na zaidi.
Mbunge amefanya ziara katika jimbo lake ikiwa ni kuhakikisha matatizo yanayokabili wananchi wake yanatatuliwa kama alivyoahidi.